Nikifika pale nikinkata upanga, nankata wa kwanza, wa pili nikankata kijana wangu. Ilivyofanyika basi, akamwacha yule, akaja kunishika mimi sasa. Akinishika mimi ndio huu alionitafuna mikono yote miwili pamoja na kwenye siri, ikawa ninagumia dudwe ananiua, leta upanga. Mka mwanangu akatoka ndani na upanga, akija pale akitupia upanga, ameniacha mimi, amenishika mka mwanangu yule. Mara tu anakuja kijana jirani, akifika pale mimi ndo najivuta na joto, napita kumchukua mjukuu wangu njiani hapa, alinifuata. Tulikuwa wawili mwenye kibanda humu. Napita kumchukua kijana wangu huyu, mjukuu wangu huyu, mimi safari. Safari kwenye nyumba ya jirani huko ng'ambo kidogo na joto. Lakini ninajua kama mimi nimeumia. Basi nilipofika pale kumkuta yule babu yule amesimama vipi, nikasema kuna matatizo yametokea, tukio limetokea. Kuna mdudu lakini hatujui mdudu gani. Mimi amejui pamoja na watoto wangu huko. Twende ndani babu. Tukaingia ndani. Mara tu babu yule akapiga simu kumpigia kijana karibu. Akampigia kijana karibu, akaja na mkewe. Kuingia kwa ndani mle tu, kumbe mle nyuma mle ndo yule jirani yule kijana yule amenishika, ndo anamfanya kazi sasa. Alivyomwacha kijana yule ndio huu sasa kufuata kwenye nyumba huku niko kimbilia mimi huko. Akafika kwanza, alipofika kwenye banda langu pale, alivyokatisha akavunja vunja pale ndoo zilikuwa nje. Akavunja vunja ndoo. Basi akaanza sasa kufuata. Akafuata, mara tu nakuja kusikia mbwa analia nje huko pa babu pale. Nikamwambia babu, nasikia nje hapo? Akasema ndio nasikia. Basi mara tu amefika. Akifika basi ameingiza mbwa mara moja tu kwe. Mbwa yule tayari ameshanzibua. Akinzibua mdudu yule ametoka mpaka pa kijana yule, kijana alionkampigia simu babu kwamba njoni kwanza hapa, yule amepita pale, akafika baharini huko, akaikuta ngalawa. Basi hapo alitafuna tafuna sijui aling'wanyang'wanya. Basi akaingilia, alikoingilia hajulikani. Jeliwa mikono miwili yote wamekata, na kwenye siri huko wamekata,
Wamekataje yani wameng'ata imekuwaje?
wamezibua.
Mm.
Kwa hiyo huyo fisi, yani mazingira ya mpaka akajeruhi kwenye siri, yani ilikuwaje?
Sasa silikuwa ananigalausa, alivyonishika, alivyonitafuna kunigeuza, ndo akaja kunizibua huko kwenye siri. Haja ndogo ninapata. Iliyokuwa na matatizo haja kubwa hiyo ninapata kwa shida.
Babu yupo?
Hayupo, amefariki toka mwaka juzi.
Mm. Mm.
Lakini tena cha kumpata babu mwingine hakuna.
Mm. Kwa nini?
Sasa ametoa huko kwenye siri huko.
Lakini madaktari si wamekwambia kwamba inawezekana ikaendelea sio?
Basi wala bado hawajanielewesha vizuri.
Mimi na wenzangu ndo timu ya upasuaji ambayo tuliingia theater na kuona uhalisia wa kile ambacho kimeathirika kule ndani. Kwa hiyo kwenye kiungo chake cha uzazi cha nje, sehemu yake ya kushoto kuanzia ile mwanzo wa kiungo mpaka upande wa paja vilikuwa ngozi imetoka, imekatwa, inaning'inia. Na tukaendelea kufanya uchunguzi zaidi, kwa maana labda jinsi ilivyokatika kuna mawasiliano kati ya viungo vya ndani vya tumbo, vya nyonga ya uzazi na nje, lakini ilikuwa hamna mawasiliano, hamna tobo linalowasiliana kupitia nje mpaka ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya ngozi na nyama na baadhi ya tishu ndio zimekatika. Tulichofanya, tukafanya repair, tumefanya repair ile sehemu yote, tumerudishia kwa kadri ambavyo tunaweza. Sehemu ya njia ya mkojo iko salama, sehemu ya kiungo cha mwanamke kuelekea kwa ndani ile njia yake iko salama. Kilichokatika ni sehemu ya nje. Hii sehemu yake ya nje upande mmoja ndio umenyofolewa hivi, Kunyofolewa kwa maana ya kukatika, lakini tumeweza kusafisha vizuri na hatimaye yake tumeweza ku repair.